Viongozi wa kanisa la Friends Church kutoka kaunti 8 nchini wamepinga vikali mswada wa kudhibiti makanisa wakisema kwamba utahujumu uhuru wa kuabudu. Wakizungumza baada ya mkutano wa kujadili vipengee vya mswada huo, viongozi hao wakiongozwa na Timothy Wanyonyi wa Lugulu wamepinga tume iliyobuniwa kutathmini utendakazi wa makanisa wakisema kwamba inaongozwa na watu wasioaminika serikalini. Aidha, viongozi hao wamesema kwamba iwapo mswada huo utapitishwa, basi watachukua hatua zifaazo ili kurejesha uhuru wa makanisa.
Hali ya kutokuwa na hamu ya kutekeleza mambo fulani ndiyo imetuleta pahali penye tuko. Otherwise, kama kanisa hatutaki tuongozwe na commission halmashauri yenye imechaguliwa na state. Tutakuwa tunarudi nyuma pahali tulitoka miaka ya 1647 when the Quakers said no to the state, and that's how the Quaker Church was started.
Hii mswada ukipitishwa, it will be the beginning of the struggle from the church. The church is not going to give up. The church can never give up on what it believes is right. And we are going to start a struggle to liberate the church because hii mswada ni ya kuua makanisa, na sisi tunasema we get our power from up there and we are not going to surrender it.
And I want to emphasize that the government should be able to delink itself from regulating the activities of the church. Because already for the past many years, the church has been in operation and we have not seen anything wrong with it. In fact, it has even been assisting the government to ensure that things are running smoothly, to ensure that there is peace. And we have everything that we have been doing in a very transparent and accountable manner. We have always submitted what the government requires to the registrar of societies, who is an appointee of the government. And we are urging each and everybody to ensure that this bill is rejected in totality.
Na tukiachana na haya.